Bashe, waziri wa Kilimo.
Mimi naitwa Tumaini Maozi.
Sasa unatokea wapi?
Natokea Mioa.
Ni kilomita ngapi kutoka hapa?
Hapa kwenye minara hapo sijui kilomita labda nakadiria kilomita.
Ni karibu.
Ndio.
Ni karibu.
Ni karibu.
Imekuchukua dakika ngapi kununua mfuko wako?
Ni
Yaani toka ulivyofika pale ukaanza mchakato, imekuchukua dakika ngapi? Ah, kaka shusha tu.
kama dakika 5.
Shuka shuka usije ka.
Kama dakika 3 nimetumia.
Yaani imekuchukua dakika 3 kununua mbolea yako.
Yaani toka nilivyo kutoka kwenye foreign kwenda kwenye huduma nimetumia dakika 3.
Foleni. Okay. Na umekaa dakika ngapi kwenye foleni?
Kwenye foleni kwa sababu tulikusanya majina tumetumia muda mrefu kidogo.
Umetumia muda mrefu.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo kile kitendo cha kununua pale ni dakika 3 tu.
Dakika 3.
Okay. Unanishauri nini?
Na kushauri muongeze huduma kwa sababu hawa tunachukua muda kwenye foleni, huduma kule inakuwa ni taratibu mno.
Okay. Kwa hiyo waongeze wauzaji,
Waongeze wahudumu kule, hata kama sio wauzaji, wale wanaohudumia ndani.
si ndio? Wale unayo mchakato wa kuuza, yule anayetoa huduma.
Ndio.
Okay. Maoni yako mengine ni hilo tu.
Maoni yangu, mbolea haipatikani kwa muda mwafaka.
Aha.
Mpaka sasa tunapata shida mbolea, tunapanga foleni hivi. Yaani ni changamoto kwa kweli. Ndio.
Unadhani tuendelee na mfumo huu wa ruzuku au tuufute?
Au muendelee nao, lakini huduma ziwe bora zaidi kulikoni tunavyohudumia kwa shida hii. Ndio.
Sawa. Nakushukuru.
Asante.
Una eka ngapi?
Mimi na eka 6.
Eka 6. Kwa hiyo ulishachukua ya kupandia.
Ndio. Nimeshachukua, ndio.
Ulichukua mifuko mingapi?
Nichukua mifuko 5.
5, 6.
6 no.
Kwa hiyo ulivyonunua message ilikuja kwenye simu kwamba fulani bin fulani umenunua mifuko 6, si ndio?
Ilikuja ndio. Sawa sawa. Hata hii yenyewe imekuja.
Hata ya leo imekuja.
Ndio.
Okay. Asante bwana.
Nashukuru.
Jembe, jembe, tupige jembe.
Poleni na poleni. Asante sana mheshimiwa. Kuna shida. Shida. Haya sasa tujadili, nimekuja kwa ajili ya kusikiliza shida zenu na tutafute suluhu ya shida zenu. Ehe.
Shida iliyopo ni mfumo wa kuskani ndio unaosababisha foleni inaongezeka, lakini utaratibu ungekuwa ni mwepesi, foleni isingekuwa hivi.
Okay. Ndio.
Na pia kutuwekea mawakala wachache, naona ndio nayo imesababisha kuwa na foleni. Ndio maana unakuta tunaanza, tumetoka toka siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka leo ni Alhamisi, watu bado hatujapata.
Wewe unatokea wapi?
Mimi Hasamba huko.
Wapi?
Hasamba
Ni kilomita ngapi kutoka hapa?
kilomita 8.
Kilomita 11, fanya hata 20. Zamani kabla ya hapo ulikuwa unanunulia wapi mbolea wewe?
Ni hapa Pavuawa.
Hapa hapa kwao. Kwa hiyo tuongeze idadi ya wauzaji.
Ndio hiyo.
Mawakala ni wachache. Ngoja kwanza. Yaani leo hapa ulipo wangekuwa wanaoskani na kuuza 4 5, maana yake wangehudumiwa watu 5 kwa mara hii si ndio jamani?
Moja.
Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili ambayo nataka mnisikilize. Zamani tulikuwa na mfumo wa ruzuku ya nini? Ya vocha. Mnaikumbuka? Wangapi walishawahi kununua kwa vocha zamani? Ehe. Mfumo wa ruzuku ya vocha haukumsaidia mkulima, ulimsaidia wakala na mwenye kuuza mbolea. Si ndio jamani eh? Lakini huu mfumo wa leo ukinunua mbolea unapokea kabisa message, si ndio? Kwamba fulani bin fulani umenunua mifuko mingapi? Miwili. Si ndio jamani eh? Maana yake ni kwamba tumetengeneza huu mfumo na huu ndio mwaka wa kwanza. Changamoto haziwezi kufanya nini? Kukosekana. Changamoto haziwezi kufanya nini? Na tumeanza mwezi wa 8. Tumeanza mwezi wa 8. Wakulima mmeanza kununua mbolea labda mwezi wa 10. Si ndio ndugu zangu eh? Kwa hiyo changamoto zipo. Changamoto, hatua tunazochukua kama serikali. Ili hichi kituo kiuze mbolea lazima nikisajili kwenye mfumo. Mnanielewa? Lakini kisajiliwe kwenye nini? Kwenye mfumo, kwamba kinapewa na namba yake ya siri, kama wewe mkulima ulivyo na namba ya. Ili ruzuku ya serikali inatoka baada ya wewe kuchukua mfuko. Yaani sio kwamba hii mbolea iliyomo humu ndani Bado sijailipa ruzuku. Siilipi ruzuku mpaka wewe ununue mbolea. Zamani walikuwa wanalipwa kwanza, ndio maana wakulima walikuwa hawafaidiki na mfumo wa nini? Wa ruzuku. Kwa hiyo ukinunua leo mbolea, mimi ndio naona kwenye mfumo kwamba leo ETG hapa panaitwa Mloo, si ndio? Vwawa. ETG Vwawa wameuza mifuko miwili, wamemuuzia George Mwanisongole. Sijui tumeelewana jamani? Pale ndio ruzuku ya serikali inakuja sasa kumlipia ruzuku nani? Yule mkulima kwa bei ile ambayo serikali imetangaza. Kwa hiyo sasa hivi tumekubaliana na ofisi ya mkuu wa mkoa, na ndivyo ninavyofanya kote ninakopita. Wanatambua maeneo ambayo tunatakiwa kufungua vituo ili tuvisajili, ili tufanye nini? Na kuanzia msimu unaokuja mambo ya mbolea ya kupandia kuja wakati wa kupandia, hiyo biashara inakwisha. Tutataka maghala yote yawe na mbolea kipindi ambacho mnavuna na kuuza mahindi yenu, ili ukiuza mahindi unanunua kabisa mbolea yako ya msimu unaofanya nini, unaokuja, unaweka nyumbani. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Najua shida mnayopata ya foleni, hofu ya serikali. Tungeanza holela wangetupiga. Mmenielewa? Lakini kwa sababu Mama Samia ametoa fedha, ametoa ili zimfaidishe nani? Na wala sio wakala, sio nani? Wakala. Sawa? Mwaka jana mkoa wenu wote wa Songwe ulitumia tani 47,000 za mbolea, tani 40,000 na za mbolea mwaka jana. Lakini toka tumeanza mwezi wa 8 tarehe 15 mpaka leo, mkoa wenu wote mpaka leo kwenye mbolea za kupandia na hizi mlizoanza kununua za kukuzia mmetumia tani 28,000. Sijui tunaelewana? Na mimi namjua mkulima mmoja mmoja aliyenunua mbolea. Si mmeshasajiliwa huko vijijini? Na mwaka huu, mwakani mtakapokuja kwenye vituo tutakavyofungua, vitakuwa vituo 1200. Vitakuwa vituo 1000 na hamtauza tena, hawatouza tena kwa kuskani kwa kutumia simu. Sijui tumeelewana jamani? Watauza kwa kutumia mashine inaitwa POS. Inaitwa POS. Kwa kuwa umeshasajiliwa kule nyumbani na umeingizwa kwenye mfumo, ukifika wakati wa kununua kwenye zile POS kwenye hivyo vituo 1200, watachukua alama yako ya kidole. Watachukua alama yako ya na watakupiga kabisa picha. Sijui tumeelewana jamani? Huko mbele Mungu akitujalia, mpango wa serikali kila mkulima awe na kadi yake. Mnanielewa? Lakini kwa hiyo hizi ni changamoto za kwa kuwa ndio mwaka wa kwanza. Ama tuufute mfumo turudi kama zamani, tuendelee na mfumo wetu wa ruzuku. Kwa hiyo nitakachowaagiza leo ETG, nadhani Kiswahili mnanielewa eh?
Ya, ndio.
Vizuri. Nimeongea na Manoji nikiwa Rukwa. Hapa muweke sales people zaidi ya mmoja, at least wauzaji wawe watatu. Sijui tumeelewana? Wawe wangapi? You should have 3 people to do the selling process. Sawa? Kwa sababu nimeona, nimemuuliza yule aliyenunua mbolea pale, muda mwingi anauchukua akiwa kwenye msururu. Sawa? Lakini la mwisho ambalo nataka nishauri, Mheshimiwa DC yuko hapa. Hawa wakulima walioko hapa, huyu atafunga saa ngapi?
Saa 10:30.
Sasa naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Just be patient. Mheshimiwa DC na OCD yupo. OCD yupo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC hapa nataka awepo askari jioni. Sawa? Na tutafanya arrangement. OCD yupo. Mheshimiwa OCD afande, tutakachokiomba, nataka hawa watu wafanye sales mpaka saa 12 jioni. Sawa? Sisi nitaongea na Manoji, nitaongea na, and you should not close. If you close, na kuweka ndani. Take my words.
Saa 11, saa 9 mletee askari hapa. Atauza mpaka saa 12. Tutaongea na branch manager. Sawa, Mheshimiwa DC. Sasa hivi apigiwe branch manager. Benki yako ni benki gani?
NMB.
Aambiwe branch manager wa NMB. Saa 12:30 huyu ataondoka na usindikizo wa polisi kuingia branch kwa ajili ya kudeposit pesa zake. Sawa? Ili wao wakulima wahudumiwe mpaka saa 12 jioni. Sawa? Sijui tumeelewana? I think you will be safe.
Yeah.
Your money will be taken to the bank bila matatizo. Utakuwa na ulinzi wa askari hapa. Sawa Ngailo? Hiyo process mfacilitate. Sanga na vituo vyote vya kuuzia. Kama kituo kiko wapi, hakuna kufunga kituo saa 9. Vituo vifanye kazi mpaka saa 12, tuwahudumie wakulima wote wanaokuwepo mpaka saa 10 na saa 12. Jambo moja nalotaka ni waombe wakulima. Acheni kuuza namba zenu za siri. Mfumo inawezekana wewe umesema una eka 5 na mfumo umekuruhusu kununua mbolea za kupandia mifuko 6. Sawa? Lakini uwezo wako wa hela ni kununua mifuko mingapi? Wewe nunua miwili yako. Usishawishiwe na yule muuzaji kwamba sasa mfumo ulisema ununue 6, unaonaje nikupe hela kidogo, hii 4 tuichukue, mimi ni scan. Maana yake umempa 70,000 ya bure kila mfuko. Mmenielewa? Lakini sasa na sisi tukishagundua sasa hivi kuna wakulima tunawakamata. Kuna wakulima tunafanya nini? Kwa sababu ile 70,000 uliompa yeye kwa yeye kukupa shilingi 20,000, maana yake ni kwamba umeiibia serikali. Hizi ni kodi zenu, ni kodi hii hela ya ruzuku tunayotoa ni kodi zenu. Serikali ingeweza kujengea madarasa, ingeweza kujengea barabara, ingeweza kufanya jingine. Kwa hiyo tuvumilie, mwaka huu wa kwanza tutapata hizi changamoto, mwaka huu wa kwanza tutapata hizi lakini msimu wetu wa kilimo wa 23 24 23 24, msimu ule hautokuwa na hizi shida, hautokuwa na hizi shida.
Changamoto.
Tutakuwa na vituo vingi katika maeneo ya wakulima. Lakini la pili, mbolea za kupandia kwa ajili ya msimu wa 23 24 zitaanza kuingia nchini kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo zitaanza kupatikana. Za kukuzia zitakuwa zipo kabisa. Kwa hiyo ukienda kwenye godown utakutana na mbolea unazozitaka. Tunataka ukiuza mahindi unapita kabisa kwenye duka la kununua mbolea, unaenda zako wapi?
Sawa.
Nyumbani. Kwa hiyo tuvumiliane, ndio tunaianza hii safari, ina changamoto, tutaendelea kuzitatua changamoto kidogo kidogo kila siku kadri ambavyo Mwenyezi Mungu anatujalia.
Tu salamu kwa ndugu rais, tunamshukuru sana kwa kweli. Kwa mwaka huu nina imani kama Mungu atatupa mvua mpaka mwisho, tuna mavuno ya kutosha, maana amelima kila mtu. Rais Mungu amtukuze sana kwa kweli, tunaomba Mungu amuombee maisha aendelee kudumu, na sisi pia tumuombee, yani tufike siku 2025 tuangalie mchakato. Kwa hiyo Mungu awasaidie sana. Tunakushukuru waziri kwa wito wako, kwanza kwa kutusikiliza kuja hapa. Tunaomba tu mtusaidie kwa hili swala, kwa kweli tunaenda na wenzetu vizuri hao wanaotupa mbolea. Swala ni hilo ambalo tunasema kwamba kwa kweli foleni ndio kwa kweli ni kubwa kwa sababu ya uchache wa watu, hatuwezi kuwalaumu, ni sababu ya uchache. Wangekuwa wengi nafikiri wangetuhudumia, watatumia kwa bei ile ile ya 70. Kwa ambao tunaona tunamuona na sisi anatuuzia mbolea kwa shilingi 80, tunamshangaa. Tunasema wewe unatoka wapi? Tuna uwezo na sisi wa kumkamata. Kwa sababu na sisi tunajua kwamba hizi ni mbolea zetu na ruzuku zetu hizi unazosema kwamba ni kodi zetu, kwa hiyo na sisi tuna uwezo wa kuwajibika na mtu anayetuuzia mbolea kwa shilingi 80,000, kwa sababu mbolea mwaka huu 80,000 rais alisema haipo. Sasa wewe unayeuza mbolea 80,000 inatoka wapi? Kwa hiyo ndio hilo tunaomba kwamba na leo hilo mlifanye uchunguzi sana. Kuna watu tumewasikia sikia dododo, hata kama pamoja na kwamba umeongea. Tumesikia watu wanauza 80 kwa dododo tumesikia. Lakini hilo hata sisi hatutalivumilia. Maana rais ameamua kutusaidia mbolea, tumenunua, tumeumia mwaka jana sana laki na 50 na 30. Watu tumeshindwa kulima mahindi, tuna njaa ndani. Waziri, tuna njaa ndani ya kutosha kwa sababu ya mbolea tulishindwa. Hata kama mvua zilikuwa chache, lakini mbolea mvua ingekuwepo na mbolea ingekuwa bei rahisi, tungekuwa na chakula cha kutosha. Lakini kwa mwaka huu kwa kweli rais atukuzwe sana. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Asanteni na waziri kwa kutusikiliza wakulima. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki, upite salama, ufike salama. Salimia wadogo zangu, kaka zangu na mama zangu. Nashukuru sana. Kwa jina
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.